Ya matendo yetu mazuri, ni kwa sababu Mungu amejawa na huruma, na huruma za Mungu ndizo tunategemea siku baada ya siku. And may God be with us today even as we go through the book of Ephesians. We are in chapter number 5. Glory be to God. And I pray, oh God, as I share this one today, may it come with clarity and simplicity for the understanding of the people of God wherever they are today. In the mighty name of Jesus Christ. Somebody say with me, hallelujah and amen. We are taking a journey through the book of Ephesians. Glory, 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 glory to God. What a powerful teaching we have had since we began these teachings in chapter 1 of the book of Ephesians. We are now in chapter number 5, and I want us to read verse number 8. On Sunday tulisoma haya maandiko beginning verse number 5 or so, and I want to repeat them from verse number 8, and we see how far we can go by the grace of God. For you are once darkness, but now you are light in the Lord. Live as children of the light. For the fruit of the light consists in the goodness, righteousness, and truth. And they find out what pleases the Lord. Have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. Please know those ones. Have nothing to do with the fruitless deeds of darkness, but rather expose them. It is shameful even to mention what the disobedient do in secret. But everything exposed by the light becomes visible, and everything that is illuminated becomes a light. That is why it is said, wake up, O sleeper, rise from the dead, and the Christ will shine on you. Be very careful then how you live. Be very careful. This is a very important verse for us believers. Be very careful. Don't just be careful. Be very careful then how you live, not as unwise, but as wise, making the most of every opportunity, because the days are evil. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. But do not get drunk of wine, which leads into debauchery. Instead, be filled with the Holy Spirit, speaking to one another with the psalms, hymns, and the songs of the Spirit, singing and making music from your heart to the Lord, always giving thanks to God the Father for everything in the name of the Lord Jesus. There is where we are this week, today, tomorrow, and Thursday. I thank God this week I'm here. I'll be sharing this one today, tomorrow, and on third day, on Thursday, by the grace of God. Na tuliachia Jumapili tukisema ya kwamba tusindanganyike. That is what the Bible said in verse number 6, ya kwamba tusindanganyike katika maneno yasiyo na maana. Do not be deceived with the empty ones. Remember, for those who have not been with us, tulipoanza chapter number 1 of the book of Ephesians, tulianza kitabu hiki cha kwa kuambiwa faida za kuwa ndani ya Kristo. Remember, this book is written to believers, and I said as I teach this book of the Ephesians, I am looking forward to strengthen the believers in faith, and I am also looking forward kwa wale ambao hawamjui Kristo, that they may see the benefits of being in Christ, so that by the time we close this book in chapter number 6, people will be saying, yes, Bishop, I need that Jesus. I need to be a member of a church. I need to follow Jesus with everything that I have. And so we began in chapter number 1 by seeing the benefits of being in Christ. We went to chapter 2, mahali ambapo tuliona how salvation come. Ni vipi ambavyo tunaposema we have been born again, what are we talking about? And we went through to chapter number 3, tukiona faida of the building of the church, jinsi kanisa ilivyo, na tumesoma mambo mengi about the church in chapter number 3 and the chapter number 4, the beginning. Na sasa nilisema in chapter number 4 and 5, we are seeing about the character of a believer, what is expected of us, because tumeambiwa kanisa ni nini, tumeambiwa wokovu ni nini, tumeambiwa faida za kuwa ndani ya Kristo ni nini. And the Paul concentrates now to tell us, now that we are in Christ, now that we belong to the body of Christ, now that we are members of the church, now that we know the benefits of being in the church, now that we know the benefits of being in Christ Jesus, then what is expected of us?
Remember, this is a relationship we have with God. And in every relationship, there are demands. Oh yes, in every relationship, there are demands. The relationship between a husband and a wife, which we shall see maybe as we close the week in beginning verse number 21. Every relationship has got demands. There are demands of every husband and demands of every wife if any family shall stand. Every relationship between an employee and an employer has got its own demands. There is what is required from an employer for an employee to remain at work, and there is what the employer expects from the employee as long as that person is working in his company. In every relationship, even we in the church, as a pastor, there is what I expect from anyone who calls himself or herself a believer in the church where I pastor. There is my expectation. What? Because we are in a relationship. And remember, our walk with God is a relationship. We are a relationship. We are in relationship with Christ Jesus, the Lord and the Savior of our souls. Remember, I said again that Christianity is not just another religion. Christianity is a relationship. It is a lifestyle. It is not a religion. It is not just a religion. Religion is about rules, regulations, do's and don'ts. But Christianity is about having a relationship with Jesus, having a relationship with God, having a relationship with the Father. That is why the Bible says to him, everyone who believes in him, he has been given the power to become a son. There is a relationship that we have, a son and a father relationship. Na ndio maana mpendwa, ni vizuri kila wakati kuelewa that the father, this relationship we are in is a relationship of a father and a son. Kila baba anayekuza mtoto hautarajia kwamba mtoto wako awe 100% every day. We always expect the best from our children. Hata leo wazazi wengi najua tunaporudisha watoto shule, tumekaa na wao, tunawaambia, tunawa encourage, we expect the best from you. Go and do the best that you can. Go and do what you can. I am doing my part. I'm also a parent. I've been doing it this morning and telling my son, go and be the best. Go and do the best that you can. Become the best. Do everything you can do. God owns your future. Don't give up in life. This is what we tell our children. We encourage them. Kila baba, kila mzazi, we must encourage our children. Even those who are traveling right now. Na uko na mtoto kwa gari, encourage your children. The fact that there are things they are not able to do does not make them nobodies. No, encourage them. Tell them it is possible. Tell them they can do it. Saa ingine tunakuwa ni kana kwamba sisi wakati tulikuwa tunakuwa we were the best. Some of you listening to me, you are not the best. You are not the best in school. You are not the best in sports. You are not the best anywhere. But look at you today. God has blessed you. God has lifted you. Do so to your children and encourage them. Tell them they can make it in this life. Tell them it is possible. Do not break their hearts. Look at us today. This is what we are doing. We are expecting our children to do things that we know we are not also able to do. I pray in the name of Jesus and encourage them. Tell them they can make it. Tell them it is possible. As we take them to their teachers, tell them it is possible. You can make it in this life. I'm saying this to tell you that our Father in heaven is also watching us. He knows that we are weak. He knows our weaknesses. He knows where we are not making it well. But God is not giving up on us. I'm here to tell you, my listener, today, God is not at a point of giving up on us. We have given our lives to Him. We are in relationship with Him as sons and daughters. God knows our everything. He knows our failures. He knows our weaknesses. He knows our troubles. He knows what we are going through. He knows the pressure of life upon us. Hear me and hear me well. God is not looking up at us. Mungu hakai mahali anangojea ati tufanye makosa aturushe nje. Oh my God, He is there Waiting for us. Even when Jesus knew that Peter was going to deny him, Peter, Jesus knew that Peter was going to deny him. What did he tell Peter? Peter, I have heard Satan ask to sift you like wheat. But Peter, I have not given up on you. I am praying for you, Peter. I have prayed for you, Peter. I have said a prayer for you, Peter, that one day you shall return, Simon. And when you return, Peter, strengthen your brethren. The person who is being told to strengthen his brethren ni mtu ambaye Yesu anajua in a short while this man is going to deny me, but I'm not giving up on him. I know Peter has got something that will help the church in the days to come. Hear me, brothers and sisters, God knows that you have got something in the inside of you that will be an encouragement to somebody. Whereby unaniambia askofu, mimi napitia mambo mazito, napitia kwenye moto. Thank God our Father does not leave us because we have gone through the fire. Our Father does not leave us because we have gone down into the mighty waters. He tells us, you are just writing a testimony. Na kuna mtu nasikia kuambia kupitia mitambo hii that you are just writing a testimony. What you are going through today, oh my God, Bishop, you don't understand. My child does not have school fees, and I am sent here to tell you, you are just about to write a testimony. And my Father, my God, I say to you today, unaniambia askofu, you don't understand. Hata fare ya kufika shule hatuna. I'm telling you today in the name of Jesus, you are about to write a testimony, because what you are going through today is a testimony of tomorrow. You shall stand someday like Hannah alivyosimama mbele ya Eli na akasema, I am the woman. Maana Eli anamwangalia, anauliza, who are you? Wewe mama uliyeleta mtoto for dedication, wewe ni nani? And the Bible tells me Hannah looks at Eli and tells Eli, Eli, I am the woman. I pray for somebody today that one day you shall stand somewhere and say, I am the woman. Yule mama aliyekuja kupembelezana shule angaa mtoto aingie, you will be saying, I am the woman. Wakati ambapo utakuwa unasomesha watoto ambao sio wako, wakati ambao utakuwa unasomesha watoto ambao haujui, utakuwa unasema I am the woman ambaye nilisimama hapa nikijitetea, but those days are gone. God has changed my life. God has transformed me. I pray for you today. May you be strong in the Lord, never giving up. Your tomorrow is better than your yesterday, in the mighty name of Jesus Christ. And the Bible tells us tusidanganyike kwa maneno yasiyo na maana. Let us not be deceived with the empty ones. Every word that is not building you up is an empty word. And I pray for you. I have nothing to do with empty ones. And today I decree and declare every word that is not from God, I say it is an empty word. We will hold on what God has spoken concerning us. We have been told to we are the head and not the tail. Every word opposite of that, I say it is an empty word. Mimi nimeambiwa maisha yangu yatafanikiwa. Every other word that is negative to that, I call it an empty word. Mimi nimeambiwa nitakula mema ya nchi. Whatever is opposite of that is an empty word. I say in the name of Jesus, I have nothing to do with empty ones. Have faith in God. Trust in the Lord your maker. He picks from the ashes and dunghill, making the poor sit to the princes and the kings. The Bible saying he has caused the rich to go out empty-handed, but the poor He has clothed with abundance. May you receive your abundance today. And the Bible saying that we were once in darkness, but look at us. We are now in the light. Thank God, my brother, my sister, that you are now in the light. Walio katika giza wamepoteza matumaini. Walio katika giza hawana tumaini la kesho. Lakini sisi, oh my God, sisi tulio katika nuru ya Kristo, sisi tulio katika nuru, tunajua ya kwamba there are benefits that accompany salvation. Sisi tulio ndani ya Kristo tunafurahi ya kwamba Yesu ni Bwana na tumeokoka, kwa sababu tunajua kuna faida zilizoandamana na wokovu ndani ya Kristo. Sisi tulio ndani ya Kristo tuna matumaini, ni kwa sababu tumeunganishwa na baraka za Ibrahimu. We no longer live in darkness, but we live in the light. Oh yes, hatuchanganyikiwi. We are living in the light. Our lives are in the light. Our ways are in the light. We have nothing to hide. Tunapokuja kwa mitambo, tunasema look what the Lord has done. We are living in the light. Sisi ni barua za kusomwa. We are no longer in darkness. And I pray for you, do not live in darkness. Live in the light. Na maandiko inasema ya kwamba tukiwa ndani ya nuru ya Kristo, let us find out what pleases the Lord. Have nothing to do with the things of darkness, but rather expose them. Oh my God, the Bible said we that are in the church, sisi tulio ndani ya Kristo, sisi tulio ndani ya kanisa la Bwana, tusiwe na lolote linaloambatana na mambo ya giza, but rather expose them, but rather expose them. We refuse to walk in darkness. We will expose the works of darkness. That is why we are anointed to expose the works of darkness. Tunaposema kuna mambo yafanyiwayo kanisani ambayo haifai, wengine wanatuambia, unajua Bishop, you have become judges. We are not the judges. We must expose whatever is conmanship in the church. We must expose it. Whatever is wickedness in the church, we must expose it. That is why we are anointed. That is why we are not the babies in the house of God. That is why we have been made mature. That is why we have been given boldness. The Bible saying the righteous as bold as a lion. We have been made bold to declare whatever is of darkness, it has got no place in the body of Christ. Those that are walking, deceiving people, we are here to say your days are numbered, and we are here to preach the truth. We shall declare the truth. We shall preach the truth, telling the people, have faith in God. Do not be deceived. Musidanganyike na maneno ya wanadamu, maneno ya uporaji, maneno ya udanganyifu, maneno yasiyo kwa Biblia. Tusidanganyike. We are here to say whatever is from the pit of hell, we shall expose it. Kile Yesu hakufanya, kile Yesu hakutuongoza kufanya, tutasema hii ni uovu. Oh yes. Bishop, don't you care? I really don't. When I'm speaking about the evil, the wickedness, the wanderiness that has been brought into the house of God. We are the church. Ecclesia means called out. Lazima sisi tulio wa Kristo tuonekane utofauti wetu. Nikisema mimi ni mhubiri, lazima utofauti wangu na conman wa dunia ionekane Ya kwamba this is a man of God. Lazima utofauti uonekane katikati ya yale tunayoyafanya kanisani na uchawi na uganga ambao unaendelea kwa dunia. I am saying the difference must be seen. That is why God has brought me here with the boldness, afraid of nothing, afraid of no one, to say evil must be plucked out of the church in the mighty name of Jesus. Dada, kama umeokoka, lazima tuone wokovu wako. Ndugu, kama umeokoka, ishi kama aliyeokoka. Kijana, kama umeokoka, simamia Kristo kwa maisha yako. Ndio maana siku ya leo watu wengi wamekosa ladha ya wokovu kwa sababu hawaoni utofauti. But I came to tell you listeners, katika Ujuzi Radio, God is still us as remnants. Kuna wale ambao bado wamesimama. Hey, kuna wale waliosimama, kuna wale bado hawajaanza kuuza mafuta, kunao bado mifagio hatujauza, kunao kufuri bado hatujauza, kunao mawe ya Goliatho bado hatujauza. We have no need of those things. We have no need of those gymnastics. We are teaching faith in God. We are teaching faith in Jesus. We are teaching the truth of the word of God. Have faith in God. We are prospered by having faith in God. We are prospered by trusting in God. Hatujafika umbali huu kwa maneno ya udanganyifu, lakini kwa neno la ukweli lililoandikwa na Kristo Yesu na tukatumwa tukalihubiri. I am saying again and again, I have nothing to do with evil deeds, but rather expose them. People are afraid today to talk the truth. But that is why God has anointed me for such a time as this. Fearing nothing, fearing no one. In Nanyuki, in Laikipia, in Kenya, we preach the truth of the word of God, that we must speak the truth. Wapendwa, wacheni kutafuta shortcut. Maandiko inasema omba utapewa. Leo watu hawataki kuomba. Wewe hautaki kutafuta Mungu, unatafuta kupewa mawe moja ya Goliatho. Nilisema Jumapili, mpendwa, kama ni mawe inafukuza shetani, wengine wangeimpoti mawe kutoka China. Wacha wewe unaenda kutafuta mawe chafu chafu. Kuna watu ambao wako na uwezo wa kuimpoti mawe ya dhahabu. Wangeliambiwa waimpoti mawe ya dhahabu trela mzima wapone kansa. Wangeliambiwa waimpoti mawe ya dhahabu kutoka Canada wapone diabetes, ingekuwa hapa kesho asubuhi. Lakini wewe mtu wa Mungu, kwa mambo madogo madogo, yani udanganyifu usio na maana, mambo ya giza giza yamekuondoa katika imani ya Kristo. I pray for you today, have faith in God. Omba dada, omba ndugu, omba. Pray to God, submit yourself to the Father, walk in righteousness. Wacha dhambi, wacha ujanja kanisani, wacha dhambi, utaona mkono wa Mungu. Stop sinning and see the will of God. Wacha ujanja kanisani, wacha kuimba kwaya na bado ukora umejaza. Wacha kuimba praise and worship na bado wewe umejaza na ujanja. Come to Jesus, simamia Kristo mzima mzima na utaona mkono wa Mungu ukifanya kazi kwa maisha yako. Kuna vitu tuko navyo hatuombei kwa sababu sisi ni wana. God knows our needs even before we pray for them. Mama, simamia Mungu. Mawe utanunua, vifagio utanunua, mafuta na maji utakunywa yote. But let me tell you, above all things, seek righteousness. Tafuta kutembea na Yesu, tafuta utakatifu, tafuta kuwa mtakatifu, tafuta kutembea na Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu. The Bible says, seek out to find out what pleases the Lord. Mpendwa, tafuta ni nini inampendeza Mungu ufanye hiyo.
Wale watu walio katika uhusiano, I'm talking about relationships here today. Wale watu ambao wako katika mahusiano, kitu ya kwanza ya kufanya in every relationship ni kutafuta huyu mtu, huyu rafiki yangu, huyu mpenzi wangu, ni nini kinachomfurahisha? Kila dada akiolewa, one of the things anataka kujua chakula ile inapendeza huyu mwanaume ni gani, na kila mwanaume anataka kujua huyu mwanadada, what can I do to make her remain happy? My brothers and my sisters, kuna vitu ambavyo when you do what pleases your partner, hautaki kumuomba tena. Kuna vitu haulizi tena, kwa sababu when the heart of your partner is pleased, kuna vitu atakufanyia bila kuomba. Look at us today in our deception. Inakaa kama lazima tuhonge Mungu, inakaa ni kama ni lazima yani tuteseke, yani lazima tumekaa kama wale manabii wa siku za Ahabu ambaye ilibidi wajikatakate, wengine wakalia siku yote. Elija anawaambia angalieni, ni kama Mungu wenu amelala. Leo si ndio tumefanya jina la Mungu likadhihakiwa? Watu wanatuangalia maisha tunayoishi na ile mawe tushanunua na ile mambo tumefanya, wanauliza kwani huyu Mungu wenu alienda usingizi? Kwani huyu Mungu wenu alienda wapi? Kwani Mungu alilala? Kwani Mungu hawasikii? Yani we have turned our God, we have turned in Jehovah God as if he is an idol who does not care about us. Mungu alimwambia Musa in Exodus 3:9, I have seen, I have heard the affliction that the Pharaoh has been afflicting the Israelites with, and I have come to rescue them. Wapendwa, God is hearing, God cares, God sees. If he is not doing anything, let us check ourselves. Tujiangalie wenyewe. Tusifanye jina la Mungu likadhihakiwa kwa sababu yetu. Kuna mambo ambayo Mungu alitaka kufanya last year. Kuna mambo Mungu, the only way, hear me, I know time is running quickly here. There are things that for people to know that the Lord is God, ni sisi atafanyia. Please hear me. Kuna mambo Mungu angelitaka dunia ijue ya kwamba ako na uwezo wa kufanya, na hakuna vingine itawezekana ila kwa kufanyia watu, kupitia kwa watu. Ndio maana anamuinua Daudi kuua Goliath ili watu wajue ya kwamba it is not by might nor by power but by the Spirit of God. Ndio maana anaruhusu Shadrach, Meshach, Abednego wawekwe kwa moto, my God, ili kwamba dunia ijue Mungu anaweza kuokoa kutoka kwa moto. Ndio maana anaruhusu Danieli awekwe kwenye tundu la simba ili wanadamu wajue ya kwamba God is more powerful than the lions of Nebuchadnezzar. But look at us today. What kind of life are we living? Are people being attracted to our God? This is the biggest question, brother. This is the biggest question, my sister. You should be asking yourself. Je, kuna watu wanavutiwa kwa Mungu? Nikipeana maisha yangu, nikipeana maisha niliyoyapitia, vita nilizopigana, is somebody being encouraged to follow the Lord? Is somebody being encouraged by your life? Je, mambo unayoyafanya ndugu yangu, mambo unayoyafanya dada yangu, can they help somebody to come to Jesus? Seek to know what pleases God. Do it, and the Lord will automatically bless you. He is a blesser. He is looking for somebody to bless. The Bible saying that his eyes are roaming over the world, looking for one who is seeking him so that he can strengthen him. I pray for you today. May you be found doing what pleases the Master. The Bible saying Jesus, Yesu alisema ya kwamba heri yule ambaye atapatikana akifanya kazi ambayo alipewa. Heri yule atakayepatikana, mpendwa, heri yule atakayekutwa akifanya ile kazi alipewa kufanya. The Bible saying, have nothing to the things of darkness. Dada umeokoka, have nothing to do with the things of darkness.
My brother, umeokoka, have nothing to do with the things of darkness. Wewe ambao unasema namjua Mungu, have nothing to do with the things of darkness. Usilifanye jina la Mungu lidhihakiwe na bado unataka Mungu akubariki. Usifanye jina la Mungu lidharauliwe kwa mataifa katikati ya watu hawamjui Mungu, wanajua vichorochoro unazopitia. Watu ambao hawajui Mungu wanajui panya routes ambazo unapitia, wanajua vituko unazofanya kwenye estate, na bado unataka Mungu akubariki eti kwa sababu wewe ni mshirika wa kanisa. Forget about it. Nilisema niliposoma mambo ya kanisa in Ephesians, kuna tofauti kati ya kuwa kwenye kitabu cha washirika wa Redeemed Gospel Church na washirika wa kanisa la Kristo wanaoenda mbinguni. Seek to know what pleases the Lord. The Bible said, things that are of darkness, they are exposed in the light. How I pray that you shall shine where you go. How I pray that you shall shine your light where you go. Ziko wapi siku ambazo watu ambao wameokoka, wasichana waliookoka waliogopewa? Leo hakuna mtu ana shughuli, kwa sababu vile unavyokaa na vile wanavyokaa hakuna tofauti. Vile unavyoongea na vile wengine wanaongea, there is no difference. Ziko wapi zile siku ambazo yani mtu ambaye hajui Mungu angepiga mahesabu kabla hajaongea na wewe ndanda? Lakini tazama leo, si wanakukejeli, wanafanya michezo na wewe, wanafanya dhihaka na wewe, because your body is no longer the temple of the Holy Spirit. It is now for use by everyone. As long utasimama kwa kwaya kanisani, alafu anataka kulia hapo machozi mbili tatu, alafu Mungu akuinue. Forget about it, my sister. God is never blasphemed. Mungu hadhihakiwi. God is never mocked. What you sow is what you shall reap. Ukipanda katika kuaibisha Mungu, jua kwa uhakika ya kwamba siku moja utaibika. Ukipanda katika kudhihaki Mungu, jua ya kwamba dada yangu, ndugu yangu, siku moja utadhihakiwa. Simama katika msimamo wako. Wanaokupenda kwa sababu uko na Yesu wakupende, wanaokuchukia kwa sababu uko na Yesu. Sio wewe wa kwanza kuchukiwa. Yesu alifufua Lazaro na wakamweka kwa msalaba. Yesu aliponya mama mwenye ugonjwa wa miaka 12 na bado wakamweka kwa msalaba. Yesu alifufua wafu wa siku 3 na bado wakamweka kwa msalaba. Yesu aliponya mtu ambaye amegonjeka miaka 38 na bado wakamweka kwa msalaba. Wewe ni nani mpendwa, eti you want mbinguni to everyone? Let me tell you, if you are a friend to the world, you are an enemy of God. Sio mimi nimesema, ni Biblia imesema hivyo. Ukitaka kuwa rafiki wa ulimwengu, lazima na wewe utakuwa adui wa Mungu. Usituletee utuambie unajua mambo ya dunia hii ndio watu wanataka. Wokovu haubadiliki, na tena wokovu haukuwa wa kila mmoja. Maandiko inasema those that were chosen, kuna watu waliochaguliwa. Mpendwa, how we are not buying from the world, we are supposed to be world changers. The Bible says as Paul enters Thessalonica, the people look at him and they say, the people who are turning the world upside down have come into our city. Nisikie unayeniambia pastor, unajua siku hizi hakuna kitu kama wokovu wa siku hizi. The message of salvation remains one, that there is a transformation, there is a change. There must be a transformation. Lazima tangu siku ambayo umesema nimekubali Mungu, nimekubali kutembea na Mungu, there must be a transformation. Lazima tuone utofauti ndanda, lazima tuone utofauti ndugu. I'm here to preach to you the Truth of the gospel, not afraid of anything, not fearful about anything. Mmoja mtu aliniambia, "Pastor, hey, kuna mambo unaongea mazito yatafanya washirika wahame." Oh my God, ah, my Father, my God, I want to be a pleaser of God. Paul says in Galatians 1:1, "I, Paul, an apostle of Jesus Christ, not called by man, but called to please my master." Nisikie mpendwa, I am here to please my master. Nikuambie wewe uliyesema mimi ni wa Kristo, lazima tuone utofauti. Kuna nguvu ndani ya Kristo. We shall go there tomorrow. Nguvu za Roho Mtakatifu ambazo ziko na uwezo wa kutubadilisha. Wengine tumeingia ndani ya Kristo, but we don't recognize the Holy Spirit. The power of transformation is locked up in the Holy Spirit. I close there today. There must be a change in our lives. There must be a difference between us and those that do not know God. There must be a difference. We must be the light of the world. We must be the salt of the earth. No compromise about it. Wale walio ndani ya Kristo wamepewa neema ya kusema hapana. Wamepewa neema ya kuweka mipaka na kusema it doesn't matter what happens. Hapo sipitangi, hapo sifikangi. There is a place I don't go beyond. This is enough. The far I have gone is enough. Lazima mpendwa, tufike viwango na tuelewe we are not going with the empty ones. Remember the points I've said today. Tusindanganyike katika maneno yasiyo na maana. Number two, sisi tuliokuwa kwa giza tumefanyika kuwa katika nuru. Number three, tutafute kuyaelewa yaliyo mapenzi ya Mungu. And lastly, matendo ya uovu lazima yawekwe katika nuru. We will expose whatever is of evil because that is what the Bible commands us. I pray for you, walk in the light. I say to you, my sister, where you are, my brother, where you are, walk in the light and Christ will shine your way through. I bless the Lord today for giving us this time to be together with you. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana iwe pamoja nawe na baraka za Mungu zikufuate. Uliye mgonjwa, amini Mungu ya kwamba utapona leo in the mighty name of Jesus. May you receive your healing. May you receive your strength. May you receive the favor of God. Naona niambia askofu, I want to experience this light. Natamani nitembee katika hii nuru. Sema, Bwana Yesu, natamani uwe nuru ya maisha yangu. Kuanzia siku ya leo, nisamehe dhambi zangu, matendo yote ya giza na yaweka kando, nikufuate wewe Yesu katika nuru ya wokovu. In Jesus' precious name we pray. May God bless you. God keep you. I say again and again, with God all things are possible. Shalom.